Biblia inasema mtu mmoja alienda kupanda mbegu kondeni, akapanda mbegu nzuri njema kabisa ambazo hazina shida. Lakini baada ya kupanda zile mbegu njema, kosa alilofanya na watumwa wake wakaenda kulala usingizi. Walipokuwa wamelala usingizi, maandiko yanasema yule mtu alikuwa na adui yake. Adui wa yule mtu akaenda akapanda magugu kwenye shamba la ngano. Kwa wanashangaa saa ya kuota ngano inaota na magugu yanaota. Wakaenda kumuuliza bwana wao watumwa, "Bwana, imekuwaje? Mbona tulipanda ngano kondeni? Mbona tunaona kuna magugu yameota pia, imekuwaje?" Bwana wao alikuwa na akili ya kutosha. Akamwambia hivi, mliopanda ngano mkaenda kulala, alikuja adui akapanda magugu. Hii ndio shida ya watu wanapolala. Kanisa likilala, mtu akipenda usingizi akalala, inatoa fursa ya adui kupanda mapando ya giza kwenye maisha. Wenda kwenye usingizi tu. Maandiko yanasema alipolala usingizi, adui akaja na mbegu za magugu akapanda. Tashangaa uko sawa sawa. Njoo tukeshe tuombe, nimechoka. Njoo tukeshe tuombe na assignment kesho asubuhi. Unaambia mwili wangu umechoka, lala upumzike na shida za dunia. Mwili utakataa kulala, mwili utalala. Lakini matokeo yake maandiko yanasema walipolala usingizi, adui alikuja akapanda mbegu za magugu. Kwa kuna watu wengine wanashangaa maisha yanakuwa vizuri sawa sawa, lakini katikati ya nyakati unashangaa kuna magugu yanatokea, kuna vitu vinaanza kuibuka hauvijui. Inawezekana ni watoto wako na watu wazuri kabisa hawaelewi, wameendelea vizuri kabisa, unashangaa katikati ya majira tabia zinabadilika, hali inabadilika. Alikuwa anafanya vizuri darasani, anakuwa ni achielewi, anaanza kuporomoka tu taratibu taratibu. Nini kinatokea? Hauelewi. Shida ulipolala. Bwana asifiwe. Shida ulipolala, adui akapanda magugu, hayo magugu yakaharibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jamani. Sijui kama naelewa. Watu walipolala, adui akapanda magugu. Baada ya hapo unashangaa mbona anabadilika, wewe. Kuna sehemu ulilala, kuna sehemu ukuwa macho, adui akapanda magugu. Alafu tunashangaza matokeo imekuwaje? We come to analyze the outcome. Biashara kwenda sawa sawa, ina faida, ina wateja, unashangaa mbona kuna drop out? Unashangaa, you don't know kuna mahali umelala, adui akapanda magugu. Haujaelewa nakwambia. Nikiwa kwenye uchumba sijaoa, this what happened. One day tukiwa tunaendelea, of course we had issues. Kitu Mungu alinionyesha hivi. Nimekaa na yule mchumba wangu, alafu nikaona anakuja mdudu mkubwa kama nyuki mkubwa sana. Alafu nikaona tumekaa kwenye gorofa tunaandaa kama chakula, maisha yanaendelea. Alafu nikaona amekuja mdudu kama nyuki. Alipokuja nikasikia sauti nasema, hizi ni roho za watu wa zamani, tumekuja kwa ajili ya kuwatenganisha. Nikachukua mwiko nikapiga kapiga kadondoka. See vision. Hata sijaoa, niko kwenye uchumba na mimi najiandaa nioe.
Roho za watu wa zamani wamekuja kwa ajili ya kuwatenganisha. Sio kama kamua. Baada ya hapo, yaliyofuatia hapo ni historia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaliyofuatia hapo nini? Kuna watu wanakuwa kwenye mahusiano yanavunjika leo na kesho na asubuhi. You don't know what's happening. Mara nyingine sio mahusiano mabaya kabisa, mazuri kabisa. Lakini unapolala usingizi, adui anakuja anapanda mbegu. Na kazi ya adui tuliona Yohana 8:44. John 8:44. Yohana 8:44. Adui ni muuaji toka mwanzo. He is a murderer. Kwa akipanda mbegu yoyote uhakikishe uwe na uhakika hiyo mbegu ni mbegu ya kuua. Kwa sababu adui ni muuaji toka mwanzo. Yohana 8:44. Iliyofuatia hapo it was another story. Kwa watu wa njooni kanisa tukeshe tuombe. Pray, anamwambia nimechoka. Na hii baridi ya mvua hii ya baridi na hii tope, hauja kanisa. Haujaelewa, unapenda usingizi. Ngoja nianzie hapo, maadui wa hatima. Wa kwanza ni usingizi. Hao ndio maadui wa hatima yako. Hao ukiwashinda hawa. Wa kwanza ni usingizi. Anayesinzia, ukisinzia unampa nafasi ya adui ya kupanda mapando haribifu kwenye maisha yako. Utashangaa unakuwa mzito. Tayari umeshapandiwa vitu. Akinipigia simu mtu mmoja ujue eti. Tena mshirika kabisa. Ananiambia pastor, mimi unisaidie. Nini tena? Akaniambia mimi ikifika saa ya fungu la 10 sitoangi. Nisikilize vizuri. Lakini nisipotoa ile fungu la 10 naugua. Napeleka ile fungu la 10 na zaidi ya fungu la 10. Neno sitaki kujitibia. Likiisha narudi. Unasikia hivi nakwambia? Nilipata jingine sitoi tena. Naugua tena na ndo hospitali. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu anahitaji kuweka mkono ombea pepo. Mtakuja kumtesa bure yani. Leo ndo Mungu akaniambia sio kila aina kifungo kinahitaji maombi. Kingine ni mtu amelala usingizi tu. Shetani amelala usingizi ila amuue. Unaona tunakwambia? So tunapokuwa adui wa kwanza wa hatima ni usingizi. Slumberness. Usingizi unasababisha nini? Unampa nafasi ya adui kupanda mapando kwenye maisha yetu. Kuna roho unashangaa inaingia mtaa. Yaani unashangaa roho inaingia nani mtaa? Hasira. Kila anayepita mbele yako unamwona mchekechea. Haumwelewi na haumpendi na haumtaki. Adui anapanda mambo. Kwa usingizi unampa fursa adui ya kupanda mambo. Na huyu ni adui namba moja wa hatima. Learn to overcome slumberness. Watu waliofanikiwa, yaani ni usingizi wa kiroho, ni usingizi wa kimwili. Wameshinda usingizi. Mapando. Unashangaa una hasira hasira sana, hujielewi. Tayari kuna wakati usinzia adui akupandia vitu. Pando. Ukilala usingizi adui anapata access ya moyo kuingia na kupanda vitu. Si nikwambia kama moyo ni shamba. Moyo ni shamba. Kwa adui anapanda kwenye hilo shamba la moyo. Your heart is like a farm. So when you slumber, unaposinzia, adui anakuja kupanda. Hatima yako inakuwa loose.
Na hamna watu adui anawatafuta kama watu wanaojiita wameokoka. Hao ndio adui anawatafuta. So unaposema umeokoka na hujaokoka kumaanisha kweli, ukawa in between, your life is at risk. Hatima yako iko kwenye risk. Huo ni usingizi. Adui akipanda anapanda mapando mabaya. Ndio maana Yesu anasema na kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni lazima ling'olewe. Kwa sababu pando la adui haliwezi likawa ni zuri, lazima lina mauti ndani yake. Usingizi huo. Kwa hiyo unapopandiwa vitu ndani yaani kuna wakati wewe mwenyewe unajishangaa, hii mimi ndo mimi au mimi sio mimi? Wewe mwenyewe unakaa chini unajishangaa, tayari adui ameshapanda vitu. That's tight land. Kimbia usingizi. Hatima sababu zimekamatwa kwa sababu ya usingizi. Maandiko yanasema anapeleka kazi nyingine ya usingizi, vifo, death. Kitabu cha Waamuzi sura 2. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sisera. Sisera alikuwa ni giant. Ametesa Israeli wakati wa Debora akiwa ni mwamuzi. Debora na Baraka wamepambana. Kuna mtu ajui hata kama Baraka yuko kwenye Biblia, ni jina la mtu kwenye Biblia anaitwa Baraka. Bwana asifiwe. Yaani ukimwambia Baraka, kuna mtu anaitwa Baraka kwenye Biblia kabisa hivi. Ndio hivyo. Debora akiwa mwamuzi wamepambana, Sisera alikuwa ni giant. Maandiko yanasema akiwa amekimbia Sisera, shujaa wa vita Sisera amekimbia. Maandiko yanasema akafika mwanamke mmoja anaitwa Yaeli. Akamwambia, nimechoka, nisaidie maji ya kunywa. Yule mama kitu alifanya, badala ya kumpa maji alimpa maziwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Usimuoneshe adui ubaya. Hata kama ni adui muoneshe nini? Wema. Kwa Yaeli kitu alifanya, alichukua maziwa akampa badala ya maji. Hii ilitosha kumuua Sisera. Sisera akajua hapa nimefika. Nimemwomba maji amenipa maziwa. Wapendwa, uwage makini. Si kila wema ni wema. Kuna wema mwingine ni si wema. Unajua si wema. Kuna wema mwingine ni si wema. Sio kila aina ya wema ni wema. Kuna wema mwingine ni si wema. Amani, amina. Sisera shujaa akapewa maziwa. Alipewa maziwa akajua amefika. Akanywa. Maandiko yanasema kitu alikosea akafanyaje? Akasinzia. Sisera aliposinzia, yule mama Yaeli akachukua mambo. Unajua mambo? Yaani nguzo ya kijiti, nondo. Akakuta amesinzia. Maandiko yanasema alipiga toka upande huu mpaka upande wa pili kapita. Hicho kikawa ni kifo cha Sisera, shujaa aliyesumbua jeshi la Israeli. Bwana asifiwe. Unajua shujaa akisinzia anakufa kama singizi, kama mende. Yaani shujaa akishasinzia usingizi anakufa kama mende. You meant to be a prayer warrior, unatesa mapepo na kanyaga shetani, kanyaga shetani, kanyaga. Tunakanyaga kweli. When you sleep, unapolala usingizi, unakufa kifo cha mende. Unajua kifo cha mende? Au kifo cha chawa. Chawa ana viaga hapo kwenye vidole ni tamu. Kuna watu wametembea kwenye vifo. Why? Usingizi. Haujielewi tunakwambia. Alright. Maandiko yanasema Sulemani baada ya kuwa mfalme wa Israeli, kesi ya kwanza aliyokutana nayo ilikuwa ni kesi ya usingizi. Mama wawili makahaba. Nakufundisha kwa habari ya maadui wa hatima. Kama Mungu aliniambia niwaambie mje tuombe hii wiki, jana na leo, leo na kesho, ungefikiri waliwazaje kutangaza maombi yangu nisiende?
Nilale usiku. Where do you get that confidence? Haogopi hata. Mimi mwenyewe naogopa. Yaani wewe haogopi kabisa. Muulize mwenzio haogopi. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe naogopa. Yaani naogopa kulala saa ya maombi. Jamani, amini.
Amen.
Kesi ya kwanza ya Suleiman ilikuwa ni kesi ya makahaba wawili wameenda. Walienda na kesi. Makahaba wawili walikuwa wanaishi pamoja. Wote walibeba mimba wakiwa wamefuatana. Maandiko yanasema mmoja akazaa mtoto wake na mwingine akazaa mtoto wake. Hawa makahaba, maandiko yanasema siku moja wote wakalala. Angalia kitu adui alifanya. Walipolala, mmoja alipolala akamlalia mwanaye akamuua kwenye usingizi. Mwana sio.
Amen.
Yaani akalalia mtoto wake kwa sababu ya usingizi akamuua. Hasara ya usingizi. Kuna vitu umeviua kwenye maisha kwa sababu ya usingizi. Kuna mahali ilibidi umeshafika tayari, umechanua tayari, lakini umependa usingizi. Unaua kalama, unaua huduma, unaua vipawa. Unapenda kushika microphone na kuhubiri watu wanahubiri, lakini you don't have time to wake up and pray. Mhubiri asiyeomba ni entertainer. Huyo ana entertain watu. Mwimbaji asiyeomba huyo ni performer. If you are a singer and you don't pray, you are a performer. Performer Kiswahili tunamhitaji.
Toa show.
Yaani unatoa show. You are dry. Kwa watu wameua karama na vipawa, ilibidi uwe mbali. Lakini shida usingizi. Yule makalalia mwanae akamuua kabisa. Haujui mangapi maisha yako hatari kwenye maisha kwa sababu unapenda usingizi. Hawa ni maadui wa hatima. Destiny enemies. Usingizi. Kitu kingine cha ajabu sasa. Yeye alipokuwa na akili baada ya kumuua mwanae, akachungulia jirani yake naye amelala. Akasema wewe ni mpumbavu kama mimi. Akasema ni kama mimi. Haraka haraka kaenda akatoa yule mtoto ambaye yuko hai, akaweka kwake, akachukua maiti yake akampa mwenzie. Maisha yakaendelea. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho unafanya kazi hivyo. Kile unachokiona kinatokea ulimwengu wa mwili ni matokeo, ni extension, ni mwendelezo wa kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa akabadilisha, akampa maiti, akachukua mtu ambaye yuko hai, akabeba. Alafu jamaa yeye na koroma anakata mbao. Asubuhi anashtuka, cheki mwanae, mbona kama sio wa kwangu. Huyu amekufa, mimi wa kwangu sio wa kwangu huyu. Jirani yake anamwambia, ni wa kwako. Mama alijua mwanae. Unaposinzia adui anapata fursa ya kuiba vitu kwenye maisha yako. Nakwambia ukweli. Ndio maana Yesu anasema kaeni macho. Be alert. Kaeni macho. Unaposinzia adui anapata fursa ya kuibia vitu kwenye maisha. Wewe ukabakia jina tu, lakini uhalisia wenyewe adui ameshaubeba tayari. Kuna watu wanafikiria baraka haibiwi. Kwani Yakobo alifanyaje kwa Esau? Si aliiba baraka akabeba, akatembea. Kwa unaposinzia unampa adui nafasi ya kuibia vitu. Si nilikwambia Yohana 10:10, mwivi akija anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa ili adui apate fursa ya kuingia na kuiba, Anategeshea mtu amesinzia. Bwana asifiwe jamaa. Kwa hiyo ambao tayari wameshabadilishiwa vitu, umeibiwa vitu, lakini ukiachia wewe kuibiwa, kuna kubadilishiwa. Original inachukuliwa napewa fake. Maana kibali hamna tena. Ulikuwa na huduma ukiimba kila mtu anakufuata mtaani. Adui akisha kubadilishia, you get a call. Kitu kope hakina mvuto, hakina attraction. Kwa sababu kama unaibiwa, sometimes unabadilishiwa vitu. Unapewa maiti. Bwana asifiwe. Yule akasiria akapewa maiti. Na huu ndio ulimwengu wa roho. Devil, mtu mmoja anasema a part-time Christian can never overcome a full-time devil. Yaani Mkristo part-time utamshinda shetani full-time and very committed. So sio Wakristo wa mfano, sio Wakristo wa pretend, tu Wakristo tumaanishe. Naona nafundisha yeye maadui wa hatima. Wewe jitahidi usisinzie. Jitahidi usisinzie, itakusaidia, sikiliza, itakusaidia. It's going to help. Kwa adui shetani anajua ili apande mapando kwenye kanisa, ili aibe vifaa vya kanisa, akachomoa. So kulala usingizi ili vitu viondolewe is a spiritual technology. Operation zote zifanyike, unalala usingizi. Na hilo ilikuwa ni mahali ya Adam. Kwani Adam alikuwa mahali nyingine? Yaani hiyo ndio mahali. Kwenye theolojia tunasema hakuna ndoa ilifanyika pasipo mahali, haipo hiyo. Kibiblia kabisa. So kwenye theolojia wanarigadi hii kama mahali ya Adam. Kwa ili, yani ili ndoa iwepo, lazima mahali iwepo. Hata ndoa ya Adam na Eva, hiyo ilikuwa ni mahali ya Adam ametoa. Alitolewa ubavu. Lakini mazingira yapi? Alilazwa usingizi. Muulize Daudi kitu alifanya. Hata Yesu mwenyewe, wote hapa ni mabibi harusi, wote hapa. Hata kama amevaa suruali bibi harusi tu. Yesu amekuchumbia, ametoa mahari. Amelipa gharama msalabani kwa ajili ya kuchumbia. Wewe ni bibi harusi tu. Bwana asifiwe. Yesu aliyekuchumbia amelipa mahari. Yesu amekulipia mahari, hauelewi hicho kitu? Amen. Kwenye Israeli mtu alikuwa akilipiwa mahari, kijana kwanza anaondoka. Anaendelea kuchunguza mienendo ya binti, anaona binti kama yuko sawa sawa hamna. Kama yuko sawa anakuja anamchukua sasa, ndipo anaenda kwa ajili ya talaka. Ndio maana hata wakati wa Yusufu akiwa amemposa Maria, alipoona Maria ni sawa sawa, aliazimu kumwacha kwa siri asimwaibishe. Nazungumza usingizi, slumberness. Kwa maandiko nasema Adam alilazwa usingizi, alipolazwa usingizi anakuja kuamka, ubavu mmoja haupo, Mungu ameshautoa tayari. Kiungo hakipo tayari kimetwaliwa. Tunapolala usingizi ndipo adui anakuja kuchukua vitu kwenye maisha yetu. Tunapoacha kuomba, tukaacha kuwa sensitive, tukaacha kuwa macho, ndipo adui anakuja anabeba vitu kwenye maisha yetu. Usingizi ni adui wa hatima. Minimize usingizi. Maandiko yanasema usipende usingizi ukawa maskini. Haujaelewa kitu nazungumza. Nipe mifano kadhaa labda itakusaidia hii. Hii mifano kadhaa itakusaidia hii. Maandiko yanasema Mwanzo wa Mathayo 15. Mungu alipenda kufanya agano na Abrahamu. Watu wengine hawajui ni kwa nini Israeli ilikaa utumwani miaka 400. Bwana asifiwe. Hivyo unajua baada ya Abrahamu Mungu anataka kuingia naye agano. Maandiko yanasema Abrahamu alichinja ndege kwa ajili ya kutoa sadaka. Alafu maandiko yanasema kwa hofu ya giza Abrahamu akalala usingizi.
Alright? Hujasoma hilo andiko. Kitabu cha Mwanzo. Nikuoneshe labda how much you need to be very careful. Mwanzo 15 mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 8 akasema, e Bwana, Mwanzo 15:8 akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa limekuchwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujua hakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia wale nao watawatesa kwa miaka 400. Tai wanakuja na anguka juu ya sadaka, anafukuza. Baada ya hapo Abrahamu akaangukiwa na usingizi mzito na hofu ya giza, akalala usingizi. Abrahamu alipolala anatokea anamwambia, ujua hakika uzao wako utaenda utumwani. So you meant to be in exile. Usingizi utakupeleka kwenye vifungo, utakuwa mateka kwenye mikono ya watu. Wa usingizi. Kwa adui wa kwanza wa hatima, simama na usingizi. Epuka usingizi kwa gharama yote. Nyie hapo wakati tunasoma huko level huko. Wakati tunasoma level, kwanza alikuwa anasoma mpaka anachukua usingizi ukija, anachukua maji kwenye beseni, anaweka maji, anatia na miguu. Angalau asome. Ila usingizi mzima unakuta ameweka na maji kwenye miguu na bado amesinzia. Ndio utaelewa usingizi ulipo sasa. Maji ametia miguu kwenye maji na bado amesinzia. Wakati tunasoma A level, mimi sikuwaga na nguvu ya kusoma mpaka asubuhi. Masaa yangu ya kusoma ni matatu labda manne. Tosha. Nakushia hapo. Nenda kupumzika. Kuna vijana walikuwa wanasoma, kanuni yao ni soma. Tulikuwa tunaishi na kijana mmoja anasoma PCB. Nilikuwa naishi naye room moja anasoma PCB. Nakumbuka mpaka leo Victor, alikuwa anaitwa Victor. Tulikuwa tunamuita Victor Makurugusi. Victor Makurugusi. Makurugusi ni eneo, kwa hiyo ndio kwao huko Victor anatokea, kunaitwa Makurugusi. Kwa hiyo tunamuita Victor Makurugusi PCB. Yeye kwa yake anakuambia soma tu. Hata kama unasinzia wewe soma tu. Kwa kuna wakati tunakuwa nakuta Victor anasoma ameshasinzia, mbwa anatafuna. Anakuambia kanuni yangu ni soma tu. Bwana asifiwe. So kanisa haliwezi kufika mbali kama unatoa kipaumbele kwa usingizi wa kiroho. Utaibiwa vitu, utapandiwa vitu, utaharibiwa vitu, utabadilishiwa vitu. Mpaka hapo unapokubali kusimama. Na tunaposema usingizi wa kiroho, kutokuwa macho, kutokuwa sensitive kiroho, kutoomba, kutosoma neno, kutokubali kukesha. Usingizi umebeba mauti ndani yake. Okay. Herod anasema sije nikasinzia usingizi wa mauti. There are some of the slumberness imebeba death. Kwa lazima ufike mahali kama mtu useme mimi usingizi nataka nishinde. Hauwezi kama mhubiri kwa bado unasinzia. Unaweza bado unasinzia uombi, mtu anakuambia mniombee watumishi wa Mungu. Mnikumbuke kwenye maombi yenu watumishi wa Mungu. Na anakuambia mpendwa, tunakuombea mpendwa. Tunakuombea. Anayekwambia tunakuombea mwenyewe ajiombei. Hapo ndipo wapendwa naoga wanafiki sana. Hapo ndipo naoga wanafiki sana. Tunakuombea baba, tunakuombea. Wewe mwenyewe haujiombei, unaniombea mimi? Yaani wewe mwenyewe unalala usingizi au amekushinda. Si bora mtu mwambiage pambana na hali yako.
Mtu afe na mzigo wake. Bwana asifiwe. Kuna wakati ukifika lazima ukubali kusimama mwenyewe kwa miguu yako. Okoa nafsi yako, usiangalie watu. Ndio kitu malaika alimwambia Lutu. Mwanzo 19. Anaambia Lutu, Sodoma inaungua na si sasa hivi na Gomora. Ondoka hapa. Maandiko yanasema wakawa wanazubaa zubaa tu. Kuwasaidia malaika akawashika mikono, akamshika Lutu mkono. Akamshika mkeke na Lutu na wale watoto. Kawavuta, kawakokota mpaka nje ya mji. Hapo akawaambia, ziokoeni nafsi zenu, kimbieni, msiangalie nyuma. Mtu akufa ni wakufa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akufa ni wa nini?
Wakufa.
Malaika akamwambia, kimbieni, jiokoeni nafsi zenu, mtu asiangalie nyuma. Yaani mtu akufa ni wakufa tu. Wakakimbia. Baada ya hatua kama ngapi, mke wake na Lutu, unajua alifanyaje? Akaangalia nyuma. Yaani wewe ndio Lutu sasa unatembea, mke wako ameangalia nyuma. Unashangaa kwenye msafara haipo tena. Shari usiangalie nyuma, utafanyaje? Jiokoe nafsi yako. Mbona fulani simuona anakuja?
Ashakuwa.
Mbona fulani hajafunga? Wapendwa, jiokoe nafsi yako, songa mbele. Tuko nyakati za mwisho hizi.
Amen.
Usiangalie watu, simama mwenyewe. Malaika alimwambia jiokoe nafsi yako. Mama mchungaji akaangalia nyuma, akaishia kuwa nguzo ya chumvi mpaka leo. Ni utalii, tunafanya utalii. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa, yani mkaka watu alikuwa ni mchungaji, alikuwa na disobedience ndani yake. Wameambiwa jiokoe na msiangalie nyuma. Simama mtumishi tu. Akaangalia nyuma. Mtu wakufa ni wakufa. Kwanza hataki kutoka Sodoma, hataki. Ametolewa na bado anaangalia nyuma. Kuna mtu mwingine atamvuteje, mfundisheje? Atafikiri unatania. Kuna mmoja alikuja akaniambia matatizo alionayo mengi mpaka nilihisi kichwa kimeumia. Akasema tunaomba maombi gani haya? Yaani mpaka nilihisi kuchoka. Nikaomba naye. Nikamwambia njoo ibadani. Njoo, nadhani alikuja ibadani. Nikamwambia njoo, baada ya kumwambia usiende kuja ibadani, njoo. Ilikuwa ni Jumamosi. Nikamwambia kesho njoo ibadani. Mtu akufa ni wakufa. Yaani neema Mungu mpaka ingilie kati. Kesho yake nafika hapa naangalia ngazi simuoni. Hapitisha hivi kawaza hivi kuna ujasiri gani? Kwa nini niambia jana leo ajaje mtu ana ujasiri gani huyu? Baada bana akampigia simu, halo mama, halo, Bwana asifiwe, amina. Unaendeleaje? Niko vizuri. Sijakuona ibada, nilikuwa nafua mtumishi. Nilikuwa na for 24 hours. Na unataka ukisema ukasema kwa jina la Yesu pepo ziondoke kule. Kwa jina la Yesu vipofu waone. Kwa jina la Yesu ukiimba sauti itoke na upako watu wafunguke. 24 hours umeshapotea. Kuna mtumishi alikuwa ananiambia, "Pastor, Bwana amenisemesha tatu kavu." Nikamwambia sasa mtumishi, wewe nenda sitaongea na wewe. Ukimaliza tatu kavu hizo uje tuongee vizuri. Akaenda. Baadaye kama mtumishi, tatu umemaliza, akaniambia, baba, baba, baba. Siku ya kwanza ilienda. Ila siku ya pili pale mchana pale nilihisi kama nakufa kabisa. Ya kwanza ilipita, ya pili anasema ile ya pili katika nilihisi kama roho inachomoka ndani yangu. Anasema kweli nikaamua nifungue. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwinjilisti wa kimataifa sasa.
Baba mimi ni mwinjilisti, baba mimi ni mwinjilisti. Aliponiambia akasema tatu ndo za wainjilisti, tatu kama ndo za wainjilisti hizi. Kutoka hapo. Sawa. Akasema siku ya pili kama roho inachomoka kabisa, kama roho inatoka kabisa ni kabisa, kama nifungue. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adui namba mbili wa hatima yako, chakula. Shetani akitaka kamate hata kutia mbali menyu. Mmoja anasema kama njaa ya maombi ulionayo haizidi njaa ya supu chapati mbili, unajua bado safari yako ni ndefu. Kama njaa ya mifungo na maombi haijazidi njaa ya pilau na ubwabwa, ujue bado tuna safari, tuna mlima wa kupanda bado. Maandiko yanasema, ngoja nikuoneshe. Maandiko yanatuweka wazi. Moja ya mlango adui amekuwa anautumia kujaribu watu na kuwashinda ni mlango wa chakula. Eva alijaribiwa. Jaribu la Eva ilikuwa jaribu la msosi. Akamwambia kula ya matunda, naye akachukua matunda akala. Ikawa ndicho kifo chake kuanzia. Kwa jaribu la Eva ilikuwa jaribu la msosi, jaribu la menyu. Na hapa ndipo watu wengi wamekwama kwenye ukishinda jaribu la menyu umeshinda jaribu kubwa. Jaribu la Eva ilikuwa jaribu la menyu, msosi. Akashindwa Eva. Jaribu la chakula likamshinda akaanguka. Adam, jaribu la chakula likamshinda naye akala. Akaishia pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi unamfahamu mtu anaitwa Nabii wa Yuda? Nabii wa Yuda. Wafalme wa Kwanza 13. Ukipata muda, hii inakuwa assignment. Yaani andika kabisa assignment. Kwa daftari lako assignment hii andika kabisa. Kazi ya nyumbani, homework. Ukienda nyumbani, soma Wafalme wa Kwanza sura ya 13 nzima. Hiyo sura moja tu. Hiyo sura isome hiyo. Alafu kesho jioni tutaulizana tumejifunza nini kwenye Wafalme wa Kwanza 13, hiyo sura tumejifunza nini? Maandiko yanasema wakati wa mfalme Yeroboamu alikuwa tayari ameleta miungu, anaabudu mashera, anaabudu nini. Mungu alituma nabii toka Yuda aende kutahadharisha, lakini aende kutoa unabii juu ya kuzaliwa kwa mtu anaitwa Yosia. Alright?
Amen.
Sharti kubwa alilompa alimwambia hivi, wewe ukienda fika toa unabii. Baada ya kutoa unabii, masharti mawili: njia iliyokuleta usirudie njia ile. Sharti la pili, usinywe maji yoyote wala usile chochote. Maandiko nasema akaenda yule nabii kijana, akafika madhabahuni, akatabiri, akasema madhabahu itapasuka na majivu yataanguka, lakini atazaliwa mtu anaitwa Yosia. Yosia alikuwa ni nabii, alikuwa ni mfalme wa matengenezo kwa Israeli. Alitabiriwa na huyu nabii. Mfalme alipoona anatabiri vitu ambavyo havielewi, maandiko akanyosha mkono mkamate, akamwambia mkamateni. Akanyosha mkono mkamate yule nabii. Mkono wa mfalme ukakatika saa ile ile. Shwa, akatika mkono wa mfalme. Baada ya mkono wa mfalme katika, akamwomba, nisaidie mtumishi, rudishie mkono wangu. Nisaidie baba. Nabii akamsaidia, akarudisha mkono, akashika tena ntaa. Ai, Roma akasema Mungu wa mbinguni asante. Madhabahu ikapasuka. Unabii wa kuzaliwa Yesu ukatoka. Baada ya hapo, mfalme alipoona akambembeleza yule nabii, akamwambia, jamani, twende nyumbani kwangu kanywe kinywaji na ukale msosi. Nabii wa Yuda akasema hivi, baba mfalme, hata ungeniambia kunipa nyumba yako nzima siwezi kubali. Mungu ameniambia nikija nisile chochote wala nisinywe chochote.
Akakataa. Akashika njia akarudi. Baada ya maandiko anasema kwenye Yuda kulikuwa kuna nabii mzee. Alipokuja nabii mzee jana akamsimulia habari ile, akamwambia kweli? Akasema ndio. Akamwambia amepita wapi? Wakamwambia amepita hapa. Tumfuate. Wakamfuata nabii kijana. Ndio maana zingatia maelekezo Mungu anakupa. Wakamfuata nabii kijana. Wakamkuta ameketi chini ya mti akipumzika safari. Nabii akamwambia wewe uko? Akamwambia ndio. Akamwambia na mimi ni nabii kama wewe. Kwanza alimwambia twende nyumbani ukaje ukae. Akamwambia hapana, Bwana amenizuia. Akamwambia na mimi ni nabii kama wewe, Bwana ameniambia twende nyumbani ukale na ukanywe. Kumbe yule nabii mzee anamdanganya. Maskini ya Mungu, nabii kijana akaasi sauti ya Mungu ya kwanza. Akaandamana yule mzee, nabii mzee, wakaenda nyumbani, msosi ukaandaliwa, juisi ikaandaliwa, chakula ikaandaliwa, wamekaa mezani wanakula. Yule nabii mzee aliyemdanganya unabii ukatoka, akamwambia Bwana anasema hivi, kwa kuwa umekataa kumsikiliza Mungu, umerudi jaribu la msosi limekushinda, utakufa na hakuna atakayekuzika na hautazikwa kwenye makaburi ya baba zako. Yaani sasa hujaisha, unabii ukatoka pale pale. Si ingekuwa na tamaa ya fedha, tamaa ya the love of money, yaani hivi vitu vitakuharibia. Tamaa ya fedha kisha mharibia Yuda. Sio kwamba Yuda hakuwa na mchungaji mzuri, sio kwamba Yuda hakuwa na nabii mzuri, Yuda alikuwa na tamaa ya fedha. Hey. Tamaa ya fedha. Unaona mtu ana hela yule, unafikiri huyu ndo mtu kabisa kuambatana naye. Mtumishi, kila hela unayoiona imebeba roho ndani yake. Na hapa ndipo hata watumishi wanajaribiwa. Mungu aturehemu na Mungu ametusaidia, Mungu atusaidie. Kuna mtu anaitwa Gehazi. Hivi unajua Gehazi kibiblia, Gehazi alikuwa anaandaliwa kuwa nabii mkubwa. Elisha alitembea na Elia. Elisha alimimina maji kwenye mikono ya Elia. Maandiko yanasema Elisha wakati Elia anaondoka alipata upako mara mbili wa Elia. Double portion anointing. Na ukifuatilia tunasoma Elia alifanya miujiza 16, Elisha alidouble 32. Kwa sababu alibeba upako mara mbili wa Elia. Gehazi mtumishi wa Elisha, tulitegemea angekuwa na upako mara mbili ya Elisha, yaani mara nne ya upako wa Elia. Kilichoharibu destiny ya Gehazi nini? Maandiko yanasema Naama alikuja akatibiwa, akaombewa. Kwanza kuombewa, aliambiwa aende ajichome Yordani mara saba. Naama akawa na kiburi kwa sababu ana hela. Lakini maandiko yanasema baadaye akambembeleza akaenda akajichome Yordani mara saba. Alipojichoma Yordani mara saba, ngozi yake ikarudi akapona. Akaja na sadaka kwa mtumishi wa Mungu Elisha, kutoa sadaka kwa Elisha. Elisha akakataa ile sadaka. Elisha wakati anakataa sadaka, Gehazi ikawa mata yanamtoka. Kuna maisha ya huduma mengine ni magumu. No man. No man. Ukishinda jaribu la hela, umeshinda. Ukiona moyo wako hujaambatana na hela, unajua umeshinda. Na hii ni mitihani, you must know how to overcome. Kwa Gehazi akaona ni fursa. Alipoona amekataa zile zawadi, amekataa sadaka na zile hela, ameondoka. Elisha na nini? Naama ameondoka. Gehazi alikuwa amekaa pale.
Akatekesha Elisha ameingia ndani, Gehazi akapiga mbio shwa, akamfuata, akamdanganya. Kaambia ulipotoka bwana wangu amepata wageni, kwa naomba unisaidie hela, nataka zile hela umsaidie nini? Akampa kila kitu akabeba. Maandiko yanasema baada ya hapo akaja Gehazi, akaja kuficha. Afu baadaye akaenda mbele ya Elisha. Elisha, Gehazi yuko baba, niko hapa hapa baba. Mbona niko baba baba, niko hapa baba. Kweli anamwambia Gehazi, anamwambia Elisha, anamwambia wakati unaenda kumkimbilia Naama, roho yangu haikwenda na wewe. Haikwenda na wewe. Akamwambia ule ukoma wa Naama utakupata wewe. Saa ile ile Gehazi akapata ukoma. Gehazi destiny yake ikaharibika. Kuna watu wanaharibikiwa kwa kukaa hata karibu na watumishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Kwa tamaa ya hela ya Gehazi ikaharibu destiny ya Gehazi ya utumishi, akatoka kwenye ramani kabisa. Tulitegemea Gehazi atakuwa na mafuta labda mara mbili ya Elisha, lakini Gehazi akaishia kuangulia ukoma. Tamaa ya hela. Tamaa ya hela. Tamaa ya hela. Bwana asifiwe. Tamaa ya nini? Unaona mwenzio amenunua gari, unasema na mimi gari. Haujui gari imetoka wapi. Haujui na maagano yake. Haujui. Naona sasa tulikuwa tuna maombi ya kuomba kwa ajili ya kiwanja cha mbele, tumeshakamilisha tayari mchango wa kiwanja na tumenunua tayari kiwanja na tumeshapewa na hati. Tayari tuna hati ya kiwanja cha mbele. Mama niambia jamani, mwacha nimalizie alizeti zangu, baada ya hapo nitaendelea. Nikamwambia hamna shida, maliza alizeti zitumalize. Lakini tayari tuna hati yetu kiwanja, tumeshapewa hati, kwa hiyo ni kiwanja cha kwetu tayari na tuko huru kufanyia matumizi. Na pia Biblia itakusaidia kwenye maombi yako ya toba na utakaso. Mathayo 16:26. Mathayo 16:26. Mathayo 5:8. Mathayo 5:8. Zaburi 11:7. Fungu itakusaidia unapoomba toba na utakaso. Zaburi 11:7. Zaburi 11:7. Danieli 12:8 mpaka 10. Danieli 12:8 mpaka 10. Efeso 5:26 na 27. Efeso 5:26 na 27. Nikimaliza hapa nataka tuanze maombi. Nataka tuabudu muda tuanze maombi. Angalau saa 9 tutakuwa tunahitimisha. Efeso 5:26 mpaka 27. Ufunuo wa Yohana 22:10 mpaka 15. Ufunuo 22:10 mpaka 15. Zaburi 24:3. Zaburi 24:3. Yohana wa kwanza 3:3 mpaka 4. Narudia tena. Unapoomba maombi ya toba na utakaso, hakikisha soma mstari itakusaidia. Mathayo 16:26, Mathayo 5:8, Zaburi 11:7, Danieli 12:8 mpaka 10, Efeso 5:26 mpaka 27, Ufunuo 22:10 mpaka 15, Zaburi 24:3, Yohana wa kwanza 3:3 mpaka 4. Very important tunapoomba maombi ya toba. Tutakuwa tuna maombi pia ya kuzuia, ya kuondoa vizuizi vya maongezeko. Tutaomba pia maombi ya kuondoa vizuizi vya maongezeko. Increase kwenye every dimension. Isaya 57:14. Maombi ya kuondoa vizuizi, vikwazo vinatufanya tusiongezeke. Isaya 57:14. Maombi ya kuzuia vikwazo vya maongezeko.
Isaya 57:14. Isaya 57:14. Isaya 57:14. Ufunuo Yohana 2:14. Maombi ya kuondoa vikwazo vya maongezeko. Isaya 57:14. Maandiko yanasema, naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Kiondoeni kila kinachokwaza katika njia ya watu wangu. Ufunuo 2:14. Ufunuo 2:14. Ufunuo 2:14. Tunataka tuombe Mungu ajili ya kuondoa vikwazo vya kila aina ongezeko. Ufunuo 2:14, maandiko yanasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, ya kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Kesho tutazungumza vizuri kwa habari ya roho ya Balaamu na Balaki. Lakini vizuizi vya ongezeko la kiroho. Kuna watu tuongezeki kiroho. Haoni kama kuna progress kwa mambo ya rohoni, huko vile vile. Lakini nataka kwenye haya maombi ufike mahali ufanye agano la kuongezeka kiroho. Agano la kupiga hatua kiroho. Sio tu kuongezeke kimaisha, sawa. Niongezeke kwenye kile, lakini kiroho pia. Yoshua 24:15. Yoshua 24:15. Maandiko yanasema Yoshua aliwaambia wana wa Israeli, chagueni leo mtakayemtumikia, kama ni Mungu au kama ni miungu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. So tunataka tufike mahali wewe ufanye agano na Mungu, ufanye azimio, mimi nitamtumikia Bwana. Haijalishi nimekula natumika, haijalishi na njaa nitamtumikia Mungu, haijalishi napitia majaribu nitatumika, haijalishi nimevunjwa moyo nitatumika. Kwa mtu anakwaza anaweza hata kuhama kanisa, anaweza kuacha utumishi. Sasa mimi naulizaga watu, kama unakwaza unamshirika mwenzako anaweza kuhama kanisa. Siku mchungaji akikwaza, yaani kama mshirika mwenzio anakwaza sema naweza nikahama hili kanisa hili. Makanisa ni mengi, naweza nikahama hapo. Mshirika mwenzio amekwaza unaweza kuhama kanisa, naweza nikahama hili kanisa. Mchungaji akikwaza unafanyaje? Yaani ndio utahama asubuhi. Yaani utahama asubuhi. Bwana asifiwe. Hivi nafikiri Yesu amewahi kuwa na washirika, siku moja akawakwaza wote wakarudi nyuma, akafundisha akajikwaa. Wote wakarudi nyuma akaondoka na kanisani. Akawaza tu wazee wa kanisa na hesabu sadaka. Aliwaambia kama hamwezi mkala mwili wangu na kunywa damu yangu, nyie hamna uzima ndani yenu. Akasema unasemaje? Damu yako wewe na mwili wako. Maana anasema kwa sababu hiyo wengi wa wanafunzi wakarudi nyuma, wakajikwaa mafundisho, wakabakia mitume Yesu akasema, na nyinyi mnataka muondoke? Petro akasema, Bwana tuondoke twende wapi? Maneno ya uzima yanapatikana kwako. Hivi najua kuna siku Yesu alimuita Petro shetani. Shetani, rudi nyuma kwangu, wewe ni kikwazo. Petro akaondoka, alibaki pale. Bwana asifiwe. Weka azimio la kumtumikia. Sikiliza, dunia ina mambo mengi sana hii dunia. Inahitaji azimio la ndani kwa mimi nimejitoa, sijasukuma na mzazi, sijasukuma, nimeazimia Mungu kutumikia kwa nguvu zangu zote. Weka azimio la kumtumikia Mungu na weka azimio la kumtafuta. Yoshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Weka azimio, mimi nitamtumikia Mungu, haijalishi mazingira yakoje. I'm going to serve God. Kwa sababu if you don't serve God, you will serve gods. Usipomtumikia Mungu utatumikia miungu. Utatumikia wapi? Utatumikia tumbo na njaa zako. Decide to serve God no matter what. Azimia kumtumikia Mungu. Azimia kumfuata Yesu. Wafalme wa 18:21. Wafalme wa Kwanza 18:21. Wewe unayesinzia jitahidi. Ndio kwanza tunaenda kuanza maombi hapa. Tunaenda kuanza maombi hapa. Wafalme wa Kwanza 18:21. Eliya akawauliza wana wa Israeli, mtasita sita katika mawazo mawili mpaka lini? Kama Mungu ndiye Mungu, mtumikieni. Kama Baali ndiye Mungu, amua pia. Wewe utakaa njia panda mpaka lini? Kama umeprove kwamba Yesu ni Mungu, amua kumtumikia kwa moyo wote. Do not be partial. Mtasita sita kwenye mawazo mawili mpaka lini? Bwana asifiwe.
Amen.
So, eneo la kwanza ni eneo la kuongezeka kiroho. Eneo la pili litakuwa ni eneo la kuongezeka kwenye kila eneo la maisha yako. Huu ni mwaka wa maongezeko, lazima tuombe maongezeko: uchumi, biashara, kazi, ofisi, kila kitu. Na Mungu alikuwa ananiambia we need to pray. Mambo tuliyoanzisha mwaka huu lazima yakamilike.
Amen.
Mambo tuliyoanzisha lazima yakamilike. Hamna kitu mwaka huu hujaisha kitalala kiporo, lazima yakamilike.
Amen. Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Mipango ya kanisa tuliyoipanga mwaka huu lazima ikamilike.
Amina.
Tulisema tanunua vyombo vya muziki na gari na nini. We want them to happen before this year ends.
Amen.
Kabla mwaka hujaisha, tunataka tuone Mungu anatufanyia mambo. Bwana asifiwe jamani.
Amina.
Lazima mambo yafanyike. Kwa hakikisha naambia Bwana kwa habari ya kazi, biashara, ofisi na kila kitu. Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Mathayo 6:31 mpaka 34. Kuna pointi nyingine ambayo tena nayo ni kuna pointi ya kwamba nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Pray for the power of God. We are in the age ambayo devil anapambana. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu sio nguvu ya kutoa pepo. Nimekuwa nawaambia juu ya nguvu. Tuna aina kama tano za nguvu jamani. We have 5 kinds of power. We have dunamis. Tunapoongea watu wanakuwa mara nyingi wanakimbia dunamis. Dunamis ni aina mojawapo. Miracle working power. Dunamis. Tuna iskas. Tuna kratos. Tuna exousia. Epikezo. Zote hizo ni nguvu, strength, uimara. Sio lazima tu za kutoa mapepo, kuna nguvu ya kufanya ustahimili nyakati ngumu. Ina strength. Hizo ni nguvu za Mungu. Sasa maandiko yanasema Mithali 24:10 ya kwamba ukizimia siku ya adhabu, shida sio kwamba huzuri ibada. Ukizimia siku ya taabu, shida sio kwamba hutoi sadaka, hapana. Shida nguvu zako ni chache. Maandiko yanasema Mithali 24:10, ukizimia siku ya taabu, siku ya jaribu, siku ya magumu, ukizimia, shida sio kwamba sio muumini mzuri au sio mtiifu au sio kwamba huna adabu, nidhamu unayo, adabu unayo, uaminifu unao, kujituma unao. Shida ni nguvu. Kuna kidogo. Mungu akitaka kumsaidia mtu mwenye nguvu kidogo anafanyaje? Anafungulia milango mbele apite. Ndio maandiko anasema vile. Yaani ukishakuwa na nguvu zako ni chache, anakusaidia, anajua hauna nguvu ya kupambana kufungua milango. Anakufungulia milango mbele upi? Ndio nikasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa siku ya taabu ili usizimie, hakikisha unakusanya misuli. Unaongeza inner strength, unaongeza nguvu ya imani. Tukiongelea nguvu ya kustahimili tumaanishi nguvu ya kutoa mapepo. That is dunamis. We mean exousia. Mungu ana mawakala, sisi watumishi wake. Kadhalika shetani pia ana watu. Kwa shetani akiamua haribu kazi ya Mungu, anapandikiza watu. Na kama wewe ni mtumishi, jihadhari sana. Hamna kitu kinavuta mawakala kama upako. Kama umeitwa kwenye huduma, hakuna kitu kinavuta mashambulizi, kinavuta Kuna aina ya mapepo fulani na aina ya roho fulani zinavutwa zaidi na upako. Na ndio maana kuna watu walipanda wakapanda wakapanda, wanafika mahali wanashangaa wana collapse. Mawakala wa giza au mawakala wa kuzimu. Na hawa mpaka wako makanisani. Shetani hachoki. Kuzimu hakuchoki. Atakufuatilia ukiona, akiona uko imara atarudi mwakani. Akiona umesimama atarudi baada ya miaka miwili. Maandiko yanasema baada ya majaribu yote yote, shetani akamwacha Yesu kwa muda. Kwa Injili ya Luka sura 4. Akamwacha Yesu kwa muda. Ile kwa muda maana yake temporarily, so he was coming back to tempt Jesus. Mawakala wa kuzimu. Unaweza kushangaa kanisa liko hapa, hata nakuja kanisani, lakini kuna wengine hata sio washirika. Unaweza kusema unachunga watu, kumbe humo na mawakala. Na hawa mawakala sio tu kwa eneo la kanisa. It may be eneo la ofisini kwenu kuna wakala wa kuzimu. Sasa kama una Mungu maana unashinda naye. Mawakala wa kuzimu wao kila mahali. Maofisini wapo, kwenye maeneo ya biashara wapo, sokoni wapo, lakini makanisani wapo. Siku moja na Kasipeta wangu alienda kufanya mkutano Zanzibar. Miaka 2012. You know what happened? Wote kuharisha tumbo. Sio wapishi, sio wahubiri. Wewe acha bwana. Hata mhubiri anayepanda jukwani tumbo linatepeta ni kuharisha. Mtahubiri hiyo injili sasa? Bwana asifiwe. Hata mazingira kama haya, kanisa likishakoza moto, mawakala wanakuja na kandanda. Kazi ya mawakala ni kumonta, kuna monitoring spirit. Wanakuwa wanaangusha watu mdogo mdogo, wanafunga watu mdogo mdogo, wanaleta kupoa kwa kanisa mdogo mdogo. Mwisho kanisa linakuwa ni mateka, mwisho mchungaji anakuwa ni mateka. Ukisikia kuna mizaa kwenye kwaya na kwenye praise team, hao watu wameshafunga tayari. Mawakala kule nyumbani Bukoba kule, mchungaji alikuwa anawafukuza. Yaani kama ni mchawi anawafukuza kabisa kanisani. Wewe ni mchawi anawafukuza kanisani. Na ngoja niwaambie, mmoja wa watu wagumu kuokoka kabisa kiukweli ni wachawi. Mimi niwaambia hata kitu kitu. Mtu mchawi kuokoka anahitaji kukutana na neema ya Mungu sawa sawa. Kwa sababu asipokubali kuokoka partially, mwisho anaoka nusu, anabaki na vitu. Akibaki na vitu vile vinakuwa vinamshurutisha. Kwa sababu ya kumaanisha anageuka anakuwa ni agent kanisani. Ameokoka sawa, ameongoza na toba sawa, amebatizwa sawa, lakini amebaki na maagano yake hajayavunja. Amebaki na mikoba aliyorithishwa. Amebaki na matunguli. Kwa mwisho akikaa ndani ya kanisa, kanisa isipokuwa na moto, anabadilika na kuwa ni agent wa kuzimu ndani ya kanisa. Anakuwa ni wa kuroga watu. Hanyamba ndio za kazi hiyo. Na kazi likishakuwa na maagent, anayetafutwa wa kwanza mchungaji wa kondoo. Maagent wa giza, maagent wa kuzimu. Nataka tuombe leo kuhusiana na hawa maagent tushughulike nao. Lakini pia kesho nitafundisha zaidi kwa habari ya hawa maagent.
Anakuja papa sile kanisani, atakuja kama mshirika. Tena wengine anakuwa ni washirika. Mwingine anakuwa ni mchawi. Na wengine wanategemeza kabisa. Lakini intention yake ni kuleta uharibifu. Ni kuroga watu kanisa. Ni kugombanisha watu ndani ya kanisa. Kupiganisha watu ndani ya kanisa. Na sadaka wanatoa. Mafungu ya kumi wanatoa. Mategemezo wanatoa. Lakini wengine ni wachawi. Wengine walikuwa na shida lakini hawajakubali kusalenda. Mwisho wanakuja kanisani. Niliwaambia Simon. Simon alikuwa ni mchawi akaokoka kabisa. Na akabatizwa. Na maandiko anasema hakuacha bado mambo yake ya kichawi. Alipoona Petro anaombea watu, wanajaza na akasema niko tayari nitoe fedha na mimi nipate huu uwezo. Petro anamwambia naona moyo wako sio mnyofu. It needs discernment. Kanisa likosa macho hawaoni. Kanisa likikosa waombaji linakosa waonaji. Likikosa waonaji linalea maagenti. Kazi ya waonaji ndani ya kanisa ni kushughulika na waonaji. Discernment. Filipo alikuwa ni mwinjilisti, viwete anasimama, lakini hakuwa na discernment. Hakuweza kujua moyo wa Paulo, wa Simon mpaka alipokuja Petro. Akamwambia ninaona moyo wako sio mnyofu. Naona katika uchungu. Ninaona una kifungo cha uovu. Naona. So kanisa lisipoomba, mwisho tunakuwa na maagenti. Tunapiga pambio hapa. Tunabubujika, tunazama, tunalia machozi. Lakini mwenzio ajenda alionao ungeijua, ungefunua macho ukaujua. Hey. Kimbia. Agents makanisani. Agents mara nyingine kwenye mahusiano. Mtu ni rafiki yako lakini agent. Anajifanya rafiki yako, anajifanya mtu wa karibu kabisa, lakini ana agenda. Kuna agenda kuzima ameibeba. Kama uko makini, utafanyiwa mambo ya ajabu sana. It might be maeneo ya kazi kuna maagent wanatoa kafara, sadaka za giza eneo la maagent wasiri. Hawa ni mawakala wasiri wa giza na kuzimu ambao wanajiingiza ndani ya kanisa, ndani ya maeneo ya kazi, ndani ya biashara, ndani ya wapi seko. It takes discernment. Kwa mtumishi alikuwa anatoa ushuhuda, anashuhudia, anasema kuna wakati watu, kuna sehemu moja watu walikuwa wanaenda kunywa supu asubuhi. I think soup kitu kama hicho. Wanashangaa yule mama, watu ni wengi. Wananyosha mstari piga mstari. Wengi mno. Mpaka watu wanagombania, anajioshea pleti, yaani mteja anajioshea sahani. Ahudumiwe. Bwana asifiwe. Yaani watu ni wengi, wateja ni mpaka wanazidiwa, watenda kazi wanazidiwa. Wateja wanajioshea sahani wenyewe, alibaki kwenye foleni. Na sisi tunazungumza, wanafikiri ni kawaida. Anasema siku moja alikuja akasema wakaomba mapepo akani manifest. Anasema hivi, ule mwiko mnaonaga anakorogea mle ndani, sio mwiko, ni mkono wa mtu. Kwa anakorogeaga mkono wa mtu, ndicho kibali chake. Watu wana foleni mpaka anajioshea sahani wenyewe, wanagombania. Kumbe ana mkono wa mtu, wewe unaona ni mwiko, kumbe anakorogea mkono wa mtu mle ndani. You enjoy fana siku nzuri, unakimbilia siku nzuri. Mpaka mara nyingine Kuingia kwa maduka ya watu, omba, pray. Watu ambao kuna vitu vingine wanavinunua hivyo ndio vinabeba roho. Kuna ile nimeipenda hapa, you buy, you put. Kuna sheni nzuri nimeipenda, you charm, you buy. Hata uombei, you put your neck. Kumbe unajifunga kamba. Hey. Waliomwombea hapa akamanifest. Ndivyo akataja. Ule ni mkono wa mtu, sio mwiko. Na wewe kwenye mkumbo pale basi twende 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 break time. Yulani. Si hauelewi. Mawakala wa giza. Mawakala wa giza. Nitakuonesha kesho juu ya makanisa mbalimbali yalivyokuwa na anafanya kazi. Kwa sababu maandiko yanasema kanisa la Pergamo anasema napajua mahali uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Yaani kanisa kabisa la Yesu analijua. Lakini kanisa linapokaa, maandiko yanasema ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kiti cha enzi maana yake ni makao makuu ya ufalme. Ni kanisa kabisa. Lakini kwenye kanisa lipo hapo ni washirika washirikina. Hapa una mshirika hapa. Yaani unavuta na nguvu za giza zinavuta. Mungu kuna maji tu. So kuna wakati watu wanajiingiza kwa siri. Tunazungumza kesho juu ya maji kwa upana wake mkubwa sana. Lakini maji tunajiingiza kwa siri kutuharibia. Huyu anakuja kuloga madhabahu. One day I had a vision. Akaja mama mmoja akasema, mwingine akasema pale, mwingine akasema hapa. Wakawa wanaangalia madhabahuni, hapana paangalia. Wanaangalia kazi ile, hao watu wanataka nini hao watu? Very white, mama mmoja mweupe. Hapo nje kwenye dirisha, mwingine sio kuja kusema hapa. Wanaangalia madhabahu, hawa wanatafuta nini hapa? Agents. One day I had a vision. Kabla hili kanisa hili kubwa sana, hili dogo la mwanzo hili. Kuna mtoto alikaa pale. Hapo dirisha la pale. Nakumbuka. Mtu mmoja mweupe hivi namkumbuka kwenye yale maono. Baada ya hapo ibada ilipoisha, nikaenda kutana naye pale nje. Ile mara mwanzo dogo. Ananiambia, pastor, mimi nimekuja hapa, si kuja kusali. Akaniambia mimi ni mchawi. Na nimekuja hapa na issue zangu. Wala sijaokoka. Na sikuja kuokoka kabisa. Akaniambia hivi. Kashangaa, akasema, what kind of witch is this? Mpaka sura, mpaka rangi. Nikaiweka moyoni. Mungu ananiambia maana kuna mawakala wanakuja kanisani hapo. Deal with them perpendicularly. Unajua kudeal na kitu perpendicular? Nyuzi 90. Wakati fulani wakanionyesha tena mara mwanzo lile kuna wageni wamekuja toka kanisa fulani, naifahamu kabisa. Na ni viongozi kwenye ile kanisa. Walipokuja kwenye ile hema, nikashangaa si wakati mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilianza kunyesha, nikaona wanatoa mabati. Sisi tunapambana kama mabati yasiondoke, wao wanasukuma mabati wanaezua kanisa. Na ni viongozi wa kanisa fulani. Mpaka sura nikaziona, mpaka majina nikayaona. Mvua inakuja inanyesha, wanasukuma mabati, wanatoa mabati. Ndugu zangu, mambo ni mengi, muda ni mchache. Au ni maagent. Kuna watu wengine wanakuja kabisa wakiwa ni washirika wazuri, lakini wanaharibikiwa ndani ya kanisa, wanabadilika na kuwa ni maagent. Kuna maagent ambao wanakuja kabisa purpose ni agent. Kuna mwingine anakuja kanisani akiwa ni mshirika mzuri, lakini ndani ya nyakati adui anakorapti moyo, anabadilika na kuwa ni agent. Nao wanakuwa kanisani. Mungu Akaniambia shughulika na maajenti. Maajenti kanisani, maajenti maana biashara, watu wanakuletea wanafanya watu wazuri kabisa yani. Haifanyi rafiki yako hata kama hauna kama hata funguo za biashara akakuuzia kabisa na akatunza kwa uaminifu. Lakini wengine ni maagent. Kuna watu wengine tunaishi na maagent majumbani kwetu, hatuwajui ni maagent wa kuzimu. Unakuta ni binti wa kazi umebeba tu sana, ni binti wa kazi. Na unamwona ni aje unasema ngoja tumvumilie tu tumuombee. Wapendwa, sio kila vita ni ya kupigana, kuna vitu vingine epukana nazo. Umemleta binti ni aje, turudisha kwao. Unajua mzigo wa nini? Wasema tupambane, tunasema kwa imani, kwa usipigane kila vita. Unaelewa? Usipigane kila vita. Rudisha nyumbani kwao. Umeombea mara ya kwanza afunguki, mara ya pili unaona mambo ni yale. Rudisha. Unakaa, unaacha watoto, unaacha familia, agent. Ulimwengu wa roho very complex. Very complex. Nyamwelewe. Nienda mji fulani. Kama miezi miwili imepita hivi. Miezi miwili mitatu nilifika pale usiku. Mungu akaniambia, unakumbuka kilichotokea kwenye huu mji? Nikamwambia nakumbuka kwenye maono kabisa. Nini kilitokea? Kuna maporomoko ya maji ya tope yalitokea kwenye ule mji. Yakaua biashara za watu, yakapeleka nyumba, yakaua na watu. Afu akaniambia, unajua issue haikuwa issue natural. It was not a natural issue. Halikuwa jambo la asili. Akaniambia kuna wazee wa mji hapo walikasirishwa, wakasababisha hiyo. Lakini baada ya hapo serikali wanatafuta kuongea nao, walipoongea nao wakawa hawajaelewana. Akisema mpaka sasa hivi wanavutana, anything might happen. Yeye akasema kilichotokea hiki halikuwa janga la asili. Kulikuwa kuna watu nyuma yake walishinikiza. Mengine mimi siongea hapa, najua tuko live. Nitakuja kuongea wakati mwingine. Bwana asifiwe. Maagent. Wewe unataka na vitu wakaza hata kusema niwekee mkono ni test, hamna. You don't test. Mimi naambia scan kwanza, ukileta vitu kwanza wekea mkono mscan, scan. Scan virus. Wewe unaleta karibu hapa watoto hawa uji huu hapo na nini? Kazini. Unashangaa mtoto haeleweki. Mungu atusaidie jamani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Scan. Weka mkono scan. Angalau ujue status limo halimo.
Amen.
Sasa wote hujui status. Huyo ndiye anakupikia, huyo ndiye anakaa na watoto, huyo ndiye analisha watoto. Kuna mmoja alichukua binti moja Ngara. Tulipambana hiyo roho rafiki yangu. Kuna sehemu zina roho, kuna sehemu inaitwa Ngara. Ngara. Mungu aikumbuke kipekee. Kuna watu wa Ngara hapa. God bless you. Mawakala wa giza kila mahali, kwenye familia zetu tunaweza kawepo. Mimi kuna watu yani nikishamuhisi ni agent. Okay. Juzi tulikuwa tunaenda nyumbani na familia. Kusalimia nyumbani, na familia na watoto na kila mtu na nini. Hapo nikamwambia kuna watu wanakuja pale. Tulifika tunaenda nyumbani hivi, mama alikuwa hajawahi kwenda naye nyumbani, so tunaenda watu wamejiandaa na nini. Nikamwambia hatuna sherehe yoyote hapa. Sina, hapa ni nyumbani, nakuja nyumbani. Nikamwambia kuna mafulani amekuja na yuko pale nyumbani anasubiria. Yaani nikamwambia Mungu, mama nikimkuta huyu ama zangu ama zake. Yaani sema ama zangu ama zake. Mimi sio tunawafahamu. I know them. But tunaingia pale nikakuta hayupo, ashaondoka. Akasema ana bahati.
Bwana asifiwe. Maajenti, maeneo ya kazi, maofisini. Kuna watu nafikiri ofisini ni marafiki. Wengine ni maagent, are not friends. Ukitaka kujua ofisini hauna rafiki, ukienda likizo anakupigia simu nani? Ukiwa likizo. Yaani utakuja kujua ofisini hauna rafiki siku ukienda likizo. Ukiona kata mwezi mzima anarudi akapigiwa simu. Ndio ujue ofisini kuna wafanyakazi wenzako hamna marafiki. Wewe kwa maana watu, tafuta hela nenda nyumbani. Chana maisha ya watu. Maajenti majumbani kwetu, maajenti kanisani, maajenti na biashara, maajenti kila mahali. Kesho tutazungumza juu ya law ya uajenti, namna gani utabarika kuwa maajenti wa kuzimu. Namna gani mtu ambaye ameokoka kabisa very genuinely anaweza kabadilika akawa wakala wa kuzimu. Maombi dhidi ya mawakala wa kuzimu. Moja, Mungu kuonesha hawa mawakala, kudhihirisha. God should show us. Mungu atupe discernment kama kanisa kudhihirisha hawa watu. Yeremia 33:3, nitende nami nitaitika, nitakuonesha makubwa na magumu usiyajua. For God is always ready to show us. Hivi unajua moyo wa mtu kwenye ulimwengu wa roho ni wazi. Yaani moyo wa mtu kwenye ulimwengu wa roho ni kama kitabu kinasomeka hivi, like a paper. You can read the heart of a man like a paper. Unaweza kusoma moyo wa mtu kama karatasi kwenye ulimwengu wa roho. Hivi yani hivi. Like a paper. Waebrania 4:12. Moyo wa mtu unakuwa ni wazi kabisa. Very open. Neno linakata, linagawanya kila kitu. Na kila kitu kinakuwa wazi mbele yake. So kwenye ulimwengu wa roho, moyo wa mtu ni kama kitabu. Unasomeka hivi. You can read pages. Kwenye ulimwengu wa roho, moyo wa mtu ni kama kitabu, unasoma page kabisa. So God shows us how each we cannot be sure. Awafunue hao. They might be doing things in secret. Lakini Bwana afunue hao watu. Na namba mbili, silaha zao wanazotumia kuharibu kanisa zisifanikiwe. Silaha zao, it might be sadaka, it might be utumishi, it might be maneno, any weapon ambayo inatumia maji kushambulia kanisa, kushambulia kazi yako, kushambulia familia yako, hizo silaha zao hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Isaya 54:17. Silaha za maajenti hazitafanikiwa. Mungu atusaidie.
Amen.
My God help us. Isaya 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakainuka juu yako katika hukumu, Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu ya kanisa hili haitafanikiwa.
Amen.
Kila silaha itakayofanyika juu ya uchumi wako haitafanikiwa. Kila silaha juu ya familia yako haitafanikiwa. Kila silaha juu ya hiyo kazi na ofisi haitafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Every weapon that is fashioned against you shall never prosper in Jesus' name.
Amen.
Kuharibu silaha zao, silaha ambazo zitainuka juu ya biashara, kudhoofisha afya zetu, kudhoofisha uchumi wetu, kudhoofisha hata huduma, hata kudhoofisha hata moto. Lakini namba tatu, tusema Bwana afadhaishe.
Bwana ndiye afadhaisha wana wa Misri mbele ya Israeli, aliwafadhaisha, wanawakimbiza, lakini akatia uzito kwenye mategi ya magari yao, wakafadhaika. Alifadhaisha Farao. Bwana afadhaishe hawa watu, awafadhaishe hawa watu. Zaburi 35 mstari wa 4. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini, na njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Amen.
Amen.
Hao watu wafadhaishwe. Mungu alinao wamedeclare. Hao agent they meant to be in the church. Wametumwa kwa nini? Wengine ni wapelelezi kabisa. Maspies wa giza. Wanafunga kamera, wanamonta. Wengine ni maspies kwenye biashara zetu huko. Wengine wanajifanya ni wateja, lakini wateja mchongo, maagent. Na maandiko yanasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuia mabaya, wawe kama kapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Let them miss judgment. Kama kuna agent yoyote, natangaza hukumu ya Mungu. Maandiko yanasema usiku ule Mungu kabla ya kuwatoa Israeli katika nchi ya Misri, alipita akahukumu miungu, aliachilia judgment. Tunamwambia Bwana achilia judgment juu ya miungu yote na juu ya mawakala wote wa giza. Judgment juu yao. Judgment juu yao. Judgment juu yao. Shusha moto juu yao. Ndio hiyo hukumu, tangaza hukumu juu yao. Bwana afadhaishe, lakini Bwana achilie moto juu yao. Wafalme wa Kwanza 18:68. Ndipo moto wa Bwana ukashuka. Elia aliita moto ukashuka. Let that fire come down now. Ita huo moto ushuke kwa jina la Yesu. Every agent, kila anayetamka mabaya juu ya madhabahu, the fire will come upon.